Ni neno langu.
Haya, ngoja tuje kwenye neno bwana.
Mm.
Kwenye neno Mpoki, eh?
Ndio.
Mfano Mpoki, wewe una rafiki yako mliyeshibana,
Mm.
watu wanaweza kuongea lolote baya kukuhusu akiwepo, wakakuteta, yani wakakung'ong'a akiwepo.
Sasa hapo sijajua, maana hapo nitakuwa nausemea moyo wake.
Aya, wewe hapo sasa
Mimi kama kuna rafiki yangu nimeshibana naye, wapo wengi tu.
yupo au hauna? Ehe,
Ila wakimteta na mimi nachangia.
naona changia.
Sababu mimi nitamsemea wapi kama sio pale? Nikiwa naye siwezi kumteta au kumsengenya. Mimi nachangia pale pale.
Ehe.
Kwamba kweli bwana hiyo tabia anayo. Na mimi siwezi kumwambia, sema najua rafiki yangu mtamwambia nyinyi.
Ehe.
Na anasema sisi hatumwambii.
Unajua wanaoteta mara nyingi hawasemi. Akiwepo wanajibaraguza kwamba ni mwenzao, wanampenda, wanamfurahia, lakini akiwa hayupo ndio muda wa kumteta.
Mm.
Inasemekana hivi, kama wewe rafiki yako mliyeshibana anaweza akakaa mahali watu wakakuzungumza wakakujadili, na wale watu wakawa comfortable kukuzungumza kukujadili akiwepo, huyo sio rafiki yako.
Mm. Mm.
Kwa sababu mahali ambapo wapo marafiki walioshibana, watu wanamjua Edo na Evarist ni marafiki, watu hawawezi kumuongelea Edo.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Wanasubiri aondoke.
Ehe. Lakini kama Edo yupo, wako comfortable, wanajadili, unajua yupo pale. Na pengine anaweza kaja kukuambia bwana, nilikuwa sehemu fulani, kuna watu walikuwepo, kina fulani fulani walikuwa wanasema hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. Ila walivyotaka kugusa engo fulani wakaona aibu wakaacha.
Wanaongea tu, hawana neno.
Mm.
Why walikuwa comfortable kuongelea na huyu best yako akiwepo?
Wanajua mmeshibana.
Maana katika hali ya kawaida mrafiki ambaye mmeshibana watu hawawezi, yani kwanza wakimuona tu kama walikuwa wanakuongelea na topic wanabadilisha.
Mm. Kwanza wanajua wakimuona yeye na wewe uko pembeni unakuja, kwa sababu lazima muwe sehemu wote wawili.
Umeona? Mahali ambapo Evarist yupo hawezi kuongelewa Edo.
Mm.
Nimetolea mifano hiyo.
Sasa mfano pia uliotoa
Wakimuona tu Evarist topic inabadilishwa hapo hapo. Wanajua jinsi gani nyinyi mlivyoshibana, hata wao hawapo comfortable kuzungumza, kukunanga, kukusema, kukuteta mbele kwa lolote baya ukiwepo.
kwa lolote baya
So if watu wanaweza kuwa comfortable kukuteta mbele ya rafiki yako na yeye yupo, means kuna namna huyo mtu sio rafiki yako.
kabisa, au ana act kwako.
Ehe, kuna namna wale wanavyojua na wanavyoona kwamba we can be comfortable kumjadili Mpoki mbele ya besti yake.
Mm. Kwa sababu katushiba sisi kuliko yule.
Au tunaweza tukamteta rafiki yake Mpoki, Mpoki akiwepo,
Mm. Ndio.
kwa sababu kuna namna urafiki wenu ulivyo kwenye reflections za watu wengine, sio kiivo, ila wewe unahisi huyu besti yako.
Washacheza na akili zenu.
Jioni ya leo.